Tafadhali hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Asante. Karibu tena katika channel ya Mfumbuzi Media, niko hapa kila siku. Kafara kubwa ambayo inahitajika kufanywa na hawa jamaa wa Freemason baada ya kuweza kutoa tamko mara moja. Tunafahamu kwamba chama hichi ni chama kikubwa ambacho kimeendelea kuiteka dunia miongo na miongo, wasanii kuendelea kujiunga na hichi chama, watu maarufu kama vile viongozi pamoja na wasanii mbalimbali. Kuna kafara kubwa ambayo huwa inafanywa na hawa watu wa Freemason. Pale anapojiunga mwanachama kwa mara ya kwanza hupewa kafara ndogo ndogo kama vile kuchinja mbuzi, kuchinja ng'ombe pamoja na wanyama wengine wengi. Ila kadri ya siku zinapozidi kwenda, hawa jamaa wa Freemason huwa wanamtaka mwanachama atoe kafara kubwa ya damu, hasa kafara ya binadamu. Kama unavyoona hapo, hiyo ni ibada ambayo huwa wanaifanya na ibada yao huwa wanaifanya usiku mida ya saa 9 mpaka saa 8 kuonyesha kwamba wao wana nguvu. Lakini sivyo ndivyo ilivyo katika dunia sasa. Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba wakijiunga na Freemason wanapata mafanikio na maisha yao yanabadilika mara moja. Lakini hawa Freemason wenyewe huwa wanamtaka mwanachama awe msanii ama kiongozi, ili kwa ajili ya kuweza na wao kuweza kupata faida pale wanapomtumia msanii huyo ama kiongozi kuweza kutoa kafara mbalimbali katika jamii. Kama unavyoona hapo ni kafara ambayo inafanyika, kafara ya mtu ambaye tayari ameshaandaliwa vizuri kwa ajili ya kuweza kumwaga damu. Na hii ni kafara kubwa kabisa ambayo huwa inafanywa baada ya mwanachama kuweza kudumu takriban ya miaka mingi. Na asili nzito ambayo ipo ni kuhusiana pia na kafara ambayo inatakiwa kufanywa, na kafara hiyo imeweza kuelekezwa kwa wasanii mbalimbali ambao tayari wapo katika chama cha Freemason. Ebana, hizi ni habari ambazo nakuletea mimi Mfumbuzi Media kutokana na yale ambayo yameweza kujificha chini ya pazia kuhusiana na maisha halisi ya wasanii, kinagobaga nini haswa ambacho kipo nyuma ya pazia. Na mimi Mfumbuzi Media niko hapa kuhakikishia kwamba unapata kile ambacho unastahili kuweza kukifahamu kuhusiana na siri nzito ambazo zipo nyuma ya pazia, hasa kwa wasanii pamoja na maisha yao ya kila siku. Hichi ni chama kikubwa ambacho kimeweza kuiteka dunia kwa sasa, na watu wengi wameendelea kujiunga katika hichi chama cha Freemason kutokana na ugumu wa maisha ambao wamekuwa wakipitia. Wanaona bora kuweza kujiunga ili kuweza kupata mafanikio. Na hawa jamaa kama utakuwa tayari kuweza kujiunga, kuna masharti pia pamoja na mikataba ambayo huwa wanaitoa kwa ajili ya wanachama kuweza kuisaini, kukubaliana na kile ambacho kipo katika mikataba, kukubaliana na sheria zao ambazo huwa wanaziweka kwa wanachama wao wanaojiunga katika hichi chama kikubwa cha Freemason. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza kuhusiana na masharti ya kafara ya kutisha ambayo imeweza kuigonga dunia kutokana na kile ambacho kimeweza kuelekezwa kwa msanii mkubwa kuweza kutakiwa kufanya kafara, na kafara hii kiukweli imeendelea kugonga vichwa vya watu katika mitandao ya kijamii kwa sababu ni moja ya kafara ambayo inatisha sana kuweza kuisimulia, na mimi nimekuletea hapa kuweza kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na kafara ya binadamu ambayo inatakiwa kuweza kufanyika kwa kumwaga damu chini. Na hapa ni walikuwa wakifanya maombi, na maombi yao huwa wanayafanya usiku wa manane kuanzia mida ya saa 8 mpaka saa 9. Asante sana, asante sana kuendelea kuwa nami. Ni mimi tu Mfumbuzi Media. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu ambazo tunazileta kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nami.